Sis, usiniambie na wewe uko katika mpango wa mzee kuoa. Hivi sisi, yaani mimi sasa hivi nakuja kusalimiana na mama mwingine ambaye mzee amemleta. Je, akiamua kaoa kasichana kadogo kadogo, unajua hiyo aibu ambayo tutakayopata? Sis, eh? Hebu niambie sis, huyu mzee ni kweli anaamua kuoa? Maanake Sharon anavyoniambia, yaani ni kama kitu cha urahisi, asijue kwamba kilivyokuwa na ugumu. Mzee ana watoto watu wazima, kwani ni lazima akaoe tena? Eh? Ina maana sisi hatumpi furaha mpaka akatafute mwanamke wa kumwoa? Ina maana baba anakaa na upweke gani, ameshazeeka namna ile mpaka akatake kwenda kuoa mtu mwingine? Eti sis, mi sielewi, ndio maana nakuuliza sis, kwa sababu mimi sijatarajia yani dad sasa hivi eti ananiambia habari za kuoa. Eti na wewe sisi umeliafiki jambo hili, na wewe uko katika huu mpango, usikute ni mimi tu nimeachwa.
Marco, mzee Joseph ni mtu mzima, kaka yangu. Anaweza akaamua kuoa ama akaamua kubaki hivyo hivyo. Kama yeye mwenyewe ameridhia kwamba anataka kuoa, ina maana alikuwa ni mpweke, anajisikia upweke, lakini hawezi kuzungumza na sisi. Marco, wewe umeshaoa, hauko pale nyumbani, unaendelea na maisha yako na mke wako. Nani ambaye anamwangalia baba kakaangu? Eh? Baba anakaa pale, hana hata mtu wa kumsemesha. Baba basi apate mtu wa kupiga naye story, hayupo. Niambie, mimi niko kazini muda wote. Sharon unajua mahali alipo, Yasinta hayupo, Ruthi hayupo, wako wafanyakazi. Unamjua baba yako, anahitaji mtu wa karibu. Ndio maana baba kila siku anakuwa na ugonjwa wa sonona. Eti Marco, mi sioni baya hapo la baba kuoa. Tumwachie aoe, ili mradi tu apate mtu ambaye atakayekuwa anamtunza baba. Eh, kaka yangu.
Sis, wewe unaona baba akioa huyo mwanamke atakuwa ni mstaarabu eh? Maanake wanawake wengine wasije wakammalizia dad. Unamwona dad sasa hivi alivyokuwa na stress, alafu aje ammalizie dad, hata kama tuko mbali, lakini tungetafuta namna ya dadi kuwa na furaha. Nakwambia tena sis, mi sijui kama mpango ni sahihi, lakini kama mwenyewe pia ameridhia, sina la kupinga, nitakubaliana nalo naye tu. Sasa nitafanyaje kama yeye mzee mwenyewe amekubaliana na nyinyi na akakubali kwamba eti kwamba mletee mwanamke wa kumwoa, mi nitafanyaje? Na nyinyi dada zangu mmeafiki, ina maana nikipingana na nyinyi nitakuwa nimeenda kinyume na familia, na mi sitaki kwenda kinyume na familia. I want kila mtu awe na furaha, awe na amani na kila kitu kiendelee vizuri. Sawa sis? Haya.
Nakuelewa kaka yangu hofu yako, lakini usijali. Baba atakuwa tu na amani na atakuwa na furaha kuliko hivi alivyo sasa hivi. Sikiliza nikwambie Marco, hiyo uoga uliokuwa nayo hebu uondoe. Hebu angalia ulivyokuwa na furaha, angalia kakaangu ulivyong'aa, angalia kakaangu ulivyo na amani kwa kumpata mke sahihi katika maisha yako. Cha msingi ni kumwombea baba apate mtu sahihi ambaye atamtunza na kumjali na atakuwa anamwangalia baba yetu kwa karibu na kumrudisha baba yetu katika tabasamu ambalo alilokuwepo nalo. Dada amepitia vitu vingi, amepitia usaliti mwingi, ameona mambo mengi ambayo hakutarajia kuyaona, yamemuumiza sana, na ndio maana baba yetu yuko kama vile ni mtu ambaye amepata ganzi. Lakini mimi naamini tukimwonyesha support, tukampenda wa dad, kila kitu kitakuwa vizuri. Naamini kabisa katika hilo. Eh bro.
Mama, nimeamua kuja hapa nyumbani kwa sababu naona hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Mama, nikwambie tu, wiki hii nimeletewa barua ya kwamba ile nyumba inauzwa. Mama yangu, nitakaa wapi? Sina sehemu yoyote ambayo naweza kukaa kwa sasa, na naona tu nirudi hapa nyumbani niweze kukaa. Mama, naona hautakuwa na ubaya na hilo, kwa sababu hapa ni nyumbani kwangu pia, usisahau hilo. Na yule mwanamke nimemfuata amenijibu jeuri, na hii yote ni kwa sababu mama yangu ulimpatia mabawa ya kuweza kupeperuka na kupaa, akaniona kama mimi ni mwanaume mjinga, mwanaume nisiyejielewa, mwanaume ambaye sina akili, wakati John ndo ambaye nilimtoa vumbi na akapata akili ambayo aliyokuwa nayo na mpaka kazi aliyokuwa nayo. Mama, sikiliza nikwambie, najua umeshafanya makosa yamepita, lakini safari hii usirudie tena makosa. Uliniumiza sana kusimama na mtu wa pembeni, Badala ya kusimama na mimi mtoto wako. Angalia sasa nilipoishia, sina chochote mama.
John, usinilaumu kwa makosa ambayo umeyafanya wewe mwenyewe. Usinilaumu hata mara moja. Unajua namna gani ambavyo mimi nilikuwa na kuombea kila wakati maisha yako yawe vizuri, lakini angalia ni kitu gani ambacho ulichokifanya. John, umenifanya kama mimi ni mtu ambaye ni mjinga. John, umenifanya kama mimi vile sina thamani. Ukanifanya kama mama yako nikaonekana kama ni mama ambaye mwenye roho mbaya. Ukataka kitu ambacho kilinitokea mimi kwa baba yako kikapata kumtokea na mtoto wa mtu mwingine. Siwezi kuruhusu hilo John. Na unanijua vizuri mama yako. Kama nikisimamia haki, ina maana itakuwa ni haki. Kama umeamua kurudi nyumbani na hauna sehemu ya kukaa, karibu mwanangu, na kukaribisha kwa mikono miwili. Lakini utambue wewe ni mtoto wa kiume. Unatakiwa upambane, uwe na vitu vyako. Sio kila wakati kumtegemea mwanamke alafu unakuwa unamnyanyasa huyo mwanamke. Hata ningelikuwa ni mimi, nisingekubaliana na hiyo hali. Unajua kabisa, mimi mama yako, bora nikwambie ukweli.
Unajua mama, wakati mwingine nakushangaa sana, yaani nakushangaa kiasi kwamba hata siwezi kueleza vizuri mama, eh? Yaani mama, bado unaendelea kusisitiza yule mbuzi ng'ombe Wahid ndo ambaye alikuwa sahihi. Ina maana mama, mimi ni mwanaume, hata kama ametafuta hivyo vitu, kama ningekuwa simpatie amani ya moyo na kumpa changamoto za kutafuta, angekuwa na hivyo vitu. Eti nikuulize mama yangu, Mama John, yawezekana kutokana na zile lawama zako, hata ndo maana ule mzee aliweza kukuacha na kuendelea na maisha yake. Mama, mimi ni mtoto wako bwana, unatakiwa uniweke mbele kwa kila kitu. Umesikia mama yangu? Hayo mambo ya kuweka mbele watu wasiokujali, sasa hivi umepata shida. Uko na Helen, yuko hapa, ana uwezo wa kukusaidia. Mwanamke ameshaota mbawa yule, ana kiburi, ana kimwanaume huko kimekaa kinamsaidia. Wewe angalia sasa, uko wapi? Uko hapa eh? Huna mbele wala nyuma mamangu, ha?
Welcome to your interview sessions. My name is Joyce and I would like to know your name and why you are here and what makes you apply the particular job. I want to know all so that I can understand what was your motive.
Wacha nikwambie kidogo. Yaani mimi kwenye kuandika Kiingereza naandika, naandika. Lakini hapo kwenye kuongea kidogo mdomo wangu unakuwa sana ni mzito. Mimi Zamira najua kuandika. Kama utanipatia interview ya kuandika, haki ya Mungu tena nakuapia siwezi kukosa. Lakini hapo unaposema, unapoanza kuongea, yaani mpaka niunge maneno. Ye. Lakini nakuelewa. Wacha wewe utaongea kwa Kiswahili. Unaweza ukanibadilishia lugha tukazungumza kwa Kiswahili ili niweze kujibu hayo maswali kwa ufasaha, kwa ufasaha kabisa. Hapo kwenye Kiingereza kidogo utakuwa unaniacha naenda na kurudi na kurudi, alafu utanifanya nitafakari sana. Alafu ubongo wangu hujakaa kabisa katika kutafakari. Nashukuru kwa hii nafasi ambayo ulionipatia kazi, lakini wacha tu niwe mkweli. Hapo kwenye Kiingereza shusha kidogo. Yaani hapa nilipo, Yaani jasho linakaribia kufika kwenye miguu. Tafadhali madam, tafadhali, wewe ni mdogo wangu bana.
Zamira Hassan, tambua kwamba hii kazi utakuwa unafanya ni utakuwa unafanya unapitia mikataba mbalimbali mbali. Na hiyo mikataba itakuwa imeandikwa kwa English language. Maneno ambayo ama maswali ambayo nilikuwa nakuuliza ni just simple thing, simple questions. Sioni sababu ya wewe kuogopa kuweza kujibu hizo simple questions. Ungekuta by now maybe tumeshajibu maswali mawili matatu. Umekuja kwenye interview and then unaamua kusitisha interview ambayo tulikuwa tunakufanyia wewe. Unajua ni watu wangapi ambao wanatamani waje katika hii kampuni and they can't kwa sababu tumelimit maombi ya application. Umekuja kufanya interview ama kuna kitu ambacho umekuja kukifanya kitu kingine? Maybe sisi hatulitambui hilo. Tafadhali sana.
Kiukweli nimekuja kufanya interview. Kweli kabisa nimekuja kufanya interview. Lakini sasa huko unakonipeleka, yani umeniacha, yani unanivuta, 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 nashindwa kuelewa. Na ni kwa nini niongee vitu ambavyo mimi mwenyewe sivielewi? Kwa nini yani nianze kuzungumza na kunena kwa lugha wakati sielewi? Eh? Naweza nikaja hata nikatamka matusi hapa. Nani atakayenisaidia? Nani atakayenisaidia? Tafadhali sana. Sio kwamba eti nakuja na wapangia masharti ama sio kwamba mimi nimeamua vitu vyangu vingine, hapana.
Ni kwa sababu tu, yani mimi ninavyoona hali ya hewa inavyokwenda, ni kwamba mimi nitashindwa. Nitashindwa Kiingereza. Unajua inabidi uweke akili itulie, halafu uanze kuwaza na kuweza kusema kwa Kiingereza. Sasa hapo utakuwa umeniacha kidogo. Lengo kuu ni wewe kunisaidia. Sikiliza nikwambie, mimi kazi ninaielewa na nimeshafanya kazi sana. Unalitambua lile likampuni likubwa la Joseph.